Lakini maparachichi haya yalienda kuchumwa kwa niaba ya Avo Africa Limited. Alienda kuchuma mtu mmoja anaitwa Janke Mwaisaka. Alichukua kilo zifuatazo. Alienda kwa Patrick Seme, alichukua kilo 228. Akaenda kwa Eneli Mwandwanga akachukua kilo takriban 50. Alienda kwa Amina Samotela alichukua kilo 20. Alienda kwa Green Kalenge akachukua kilo 28. Lakini pia akaenda kwa Bineema Nyingi akachukua kilo 50. Ukijumlisha hizo kilo zote thamani yake ni shilingi milioni 6,339,200. Lakini huyu bwana Janke Mwaisaka haonekani. Lakini na kampuni ya Avo Africa pia haijalipa hela hizi kwa wananchi. Na hawa wananchi walienda moja kwa moja kwa mtu mmoja anaitwa Jafet Mbwila ambaye ni afisa mtendaji, awasaidie kumkamata huyu bwana Janke Mwaisaka. Mtendaji aliomba rushwa ya shilingi 50,000 ili akamkamate bwana Janke Mwaisaka. Baadaye Janke Mwaisaka hakukamatwa. Wakaenda tena kwa mara ya pili, akasema niongezeeni shilingi 50,000. Bwana Jafeti akapelekewa tena shilingi 50,000, jumla ikawa 100,000. Mpaka ninavyozungumza hivi hajakamatwa huyu bwana Janke Mwaisaka. Lakini hawa hawakuishia hapa, walienda kwa afisa kilimo wa wilaya pale anaitwa bwana Agustino Lawi. Wakamwambia bwana Agustino Lawi, sisi tumeibiwa shilingi milioni 6,339,200, lakini mpaka hivi sasa hatujapata hiyo pesa. Agustino Lawi alichowajibu akawaambia, mnanisumbua sana, nendeni shambani mkalime. Hayo ndo majibu ya afisa kilimo bwana wanamwita bwana Agustino Lawi. Sasa majibu kama haya wananchi ukiwajibu wanaamini serikali haina msaada wowote, na matokeo yake hawa hawa watatoka watasema serikali hii haitutetei sisi wakulima. Sasa changamoto kama hizi mimi namwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama ya wilaya ndani ya masaa 24 mpaka 48 wananchi hawa wao wameshalipwa shilingi milioni 6,339,200 na wengine ambao wanaidai kampuni ya Avo Africa na makampuni mengine wilayani Rungwe. Lakini pia huyu bwana Janke Mwaisaka lazima asakwe popote alipo, akamatwe, akatusaidie pale TAKUKURU na jeshi la polisi kwamba amechuma haya maparachichi amepeleka wapi. Na jambo la mwisho, namwelekeza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na taasisi zingine za kuzuia na kupambana na rushwa kwa huyu bwana Jafet Mbwila mtendaji wetu, naye achunguzwe. Lakini pia kwa matumizi lugha chafu kwa wananchi, huyu bwana Agustino Lawi naye achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.